Unaambia nani wewe?
Unaona hiyo? Hiyo tu kuniekelea bro.
Imagine mtu anakupoint. Ai, mali kai.
Najua unadhani sasa unalipwa man.
Kwani kunaendanga aje?
Hata heri ungeniomba msamaha saa hii buda. Isikike tu.
Ngoja.
Nishazoea kuteswa bro. Nishazoea kuteswa.
Ndio nakwambia
Cause naona mna take for granted.
tumeacha.
Senior nakuona fiti man. Na si ati sikuwa nakujua.
Kiongozi kaa chini.
Nikikueleza utanielewa. Ushaanza kunionyesha the hunger you have, my friend.
Si ulikuwa kiongozi?
Hata nikiongea na wewe namaliza kitu
Ah, ah, kaa chini.
Kaa chini, kaa.
bure bro.
Sasa wewe bado ni kiongozi, sasa tulia.
Sawa. Nasikia vibaya wazito.
We are sorry.
I did that was not me. I had to do so. I had to do so, man.
Wangapi wameona Officer Gerald is so meek and so good in listening. Yeye anasikiza sana. Ni vizuri kukuwa wa kusikiza sana kuliko wa kuongea sana wakati wa interrogation, kwa sababu utaweza kuwa waongea mengi na hautasikiza mengi. Hiyo tu ndio nimejifundisha kwake ama nimeona kwake. Watu wangu, kile ningependa kusema ama kile nimeona kwa hii interrogation ya Champe, ningependa kusema Dave, tunajua yenye unapitia, hata hakuna mtu mwingine angevumilia, lakini punguza jazba, ofisa wakusaidie vile wanavyoweza, kwa sababu si kila kitu unatumia energy ama una nani. Ukitaka kujua kitu si lazima pia uweke mahasira pale. Saa zingine unajifanya haujakasirika, lakini ndani unatokota. Baadaye ndio ukishajua ukweli ujue vile unaweza fanya, kwa sababu Champe analalamika umemchapa, of which hata awe nani hawezi vumilia hiyo kofi mbili uliompa, inamuuma sana, inamuuma, ambapo kuna wakati tukiangalia kana kama kanataka kucooperate, of which waweza mwambia tu, oh, kama nimekupiga basi pole. Ndio ni yeye amekukosea, lakini kuna pole zingine, kuna watu hata tunaambia wenye wametukosea pole, kwa sababu haya na yale yaishe, si ni pole tu, haya pole, ili amani ikue, acooperate aendelee kufanya. Uzuri Officer Fred akamwambia sawa, tusamee basi, tusamee. Sasa unajua hii ukali ukali ingine pia wenye, kama unataka kujua kitu huwa inafanya unakuta hata watoto ama watu ambao tunaishi nao, wasaidizi wetu ama wakina nani, unakuta kitu imefanyika kwa sababu ya ukali. Unakuta mzazi mmoja ni mkali mpaka watoto hata wanaweza waogopa wakuta mtoto yaogopa kuambia mama kile kilichomkuta, kwa sababu wanajua mama ni mkali atanipiga. Unakuta mtoto anatoka anaenda kuambia jirani huko, na unajua mtoto akianza kwenda sasa kuambia jirani, jirani anaweza muadvise vibaya. Lakini ni vizuri saa zingine unakuwa friendly kwa kitu ndio ujue, unakuwa friendly hata kwa watoto ndio ujue. Yani kuna age fulani inabidi ukuwe friendly. Unaweza kuta hata mtoto anaumwa mahali anaumwa, lakini kwa sababu mama ni mkali kwangu ama baba ni mkali kwangu, unakuta mtoto ameanza hata yani hata mwili imedhoofika, ama kuna mahali alikuwa ameumia panaanza kuoza. Kwa sababu ya nini? Anaogopa kusema. Mkija kujua ni kuchelewa, kwa sababu mzazi mmoja ni mkali, yani mpaka mtoto anafika mahali anaogopa, anasema hapa siwezi sema. Ukiangalia watu kama hawa kina Champe, Champe si watu hatumpige, hatumfanye nini. Washazoea kucharazwa na chorea, washazoea kupewa nidhamu zao. So unaona juzi vile hawa wavulana waliwafanya wakina DCI Fred wakaingia kule ndani. Hawa wavulana walisema nini? Nani Champe aliwaambia nini? Wale ambao mmekuja na hao mkawaleta kwa area, kwa eneo huko, leo mtakunywa maji. Yaani wale wanajua wakikosea kila siku ni nidhamu, ni nidhamu. Wanaadhibiwa, wanapigwa, wamezoea na kupigwa. Hata umsikie nani Champe yosemaje? Asema mimi nimezoea, ameambia Freddy mimi nimezoea kupigwa, hata hakuna kitu nafanya hapa, amezoea. Hivyo sasa haya, turudi hapa. At least tumejua ni nini, kivipi vipi walimchukua Champe, alifikaje huko, kwa sababu ni kitu mimi najua watu wengi tulikuwa tunajiuliza aliendaje, walimchukuaje, kwa sababu wenzake walikuwa ndani ya studio, na hiyo hiyo siku Champe alivyochukuliwa ndio hiyo hiyo siku moja ambayo pia huyu Masai alikuwa amekuja kwa studio wakaminyana minyana na Freddy. Iko interesting hapa. Hiyo siku Masai alikuja kwa studio ndio Champe alipotea. Na leo Masai ndiye ameenda kuwaongoza wakina Freddy na Champe akaenda. Wakatoka na Champe, Masai akabaki. So hapa hiyo siku ndio Champe alienda, but hatukujua iliendaje. Champe asema walikuja wakiulizia wanataka senior. Alafu yeye Champe akasema yeye ndio senior, kumaanisha alijisacrifice kwa sababu alikuwa ampenda Dave, akaamua akajua hawa hawajakuja kwa uzuri, acha niseme mimi ndio Dave. Wakambeba akaenda nao. Asema vile walifika kule hawakupata kama ni wakajua kama yeye si Dave, walimpiga mpaka ameonesha Dave mgongo, anamwambia mimi nilijitoa kwa sababu yako, nikasema mimi ndio Dave, nikaenda nikapigwa hapa ulivyojua si mimi. Amemuonesha mpaka mgongo vile alivyopigwa, unaona. Sasa anasema si kupenda kwangu, si kupenda kwangu. Anasema hata hiyo siku ndio apeane baba ya Dave, si kupenda kwake, alipigwa ndio maana akaamua kumpeana, si kupenda kwake. Haya, kuna neno hapa Champe ameongea. Freddy amefanya vizuri kwa kupelekana na yeye vizuri, kwa sababu you catch more bees with honey and vinegar. Unaona? Ama mtaka cha mfunguni sharti ya iname. Kusema tu ule ukweli. Sasa hapa ni Freddy akamuomba msamaha, akamwambia sasa mimi nataka tuongee na ule Champe wa zamani. Akasema mimi nataka kamera zizimwe. Siwaona ameongea pale, akayaongea mpaka mwisho akasema hii microchip wameniweka hapa. Hii ndio haitatoa sauti huko, lakini watanitafuta mahali pote nitakuwa nimejificha. Na lakini hiyo koti nilikoko nayo, hiyo ndio yatuma sauti kabisa, iko wapi? Akamwambia tumekutoa, hata hiyo microchip tumekutoa. Champe amefurahi akasema asante, mpaka akawagotea. Akasema asante kwa kunitoa, manake kama ningetaka hata mimi mwenyewe kurudi huko siku mbili ingenifikia, ningekuwa nisharudi tayari. Kumaanisha pia kivyake pia hataki kurudi huko. Unaona? Kwa sababu anajua mateso wanaopitia. And then tuelewe pia Champe hapa, yes anajiita yes ndio boss. Wajua tabia huja kuwa mazoea, mazoea huo inageuka inakuwa tabia. Sasa amezoea ku give shots, ku call shots, ku command, ku command, ku command. Juu yeye ndio hivyo, ndio unamuona vile hiyo imekuwa sasa kama tabia. Hana hata heshima, yuwashikashika ofisa akiwashikashika. Kama jana tuliona hiyo jana anamsukasuka, anamshika mashati wamsukasuka, umeleta hapa, ninunulie sigara sijui nini nini. Waona ni kwa sababu ni mazoea, amezoea ku call shots, na pia bado yuko akili yake haiko sawa, bado yuko kwa hiyo vitu zao wanatumia. So tunaelewa tu si yeye anayeongea, ni hiyo kitu iliyoko ndani yake ndio inaendelea kunini. So unaona kidogo vile ametoka hospitali kidogo hata yuongea mpaka anamuomba Dave msamaha, na ameendea kumuomba Dave msamaha, but Dave akamsnob, hakutaka kumjibu kwa sababu Dave pia anaumia. Ni sawa hapa anaumia, Champe yaumia kwa makofi mawili aliyopewa, Dave yaumia kwa Champe yale yote amemfanyia, kupeana babake, kukuja kwa studio kumuibia, kukunya mpaka kwenye kiti ya hiyo studio, yale yote Dave amepitia yamemcost. Ako na sheria ya kukasirika. But ningeomba tu wakati ofisa wanakusaidia kuhandle kitu Dave, jikaze tu, just compose yourself, vumilia tu, wewe ni mwanaume, vumilia tu wakusaidie. So unaona hiyo makasiriko kasiriko yako vile ulikuwa wampiga, hangeongea, ange cooperate kidogo, ameongeongea mawili matatu, at least tumeelewa. Na kwa sababu Freddy amemuongelesha polepole, kwa sababu you don't need to use energy. Si kila kitu ni energy, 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 hapana. Hata mtaani watu watakuita wazimu. Kuna vitu vingine you need to you use brain, akili, unatumia akili and then hii vitu vingine itakuja yenyewe baadaye. Una try, ukitry hii unaona hii imeshinda, una try hiyo ingine. Hivyo hivyo mpaka ujue ni gani. Si lazima tu energy, energy tunakuelewa kabisa. Hata ule mtu mwingine hawezi vumilia, atataka tu nikikutana na huyu atanijua huyu. Lakini ofisa wakiwa, kuna ofisa wengine huwa wanasinywa wanasema vipi? Sasa kama wewe ulikuwa utaweza kudeal na yeye, kwa nini utuite sisi? Siwache tufanye kazi yetu. Kuna wengine huwa wanasema hivyo. Ndio inabidi tu sasa hapa ni kuvumilia. Dave, tunakuombea, vumilia tu. Tunajua wapitia sana, vumilia tu. Ni pole pole, pole pole, kagia kale ka mbili, eka hiyo gia tu, mkwe wote pamoja tu. Mumbembeleze huyu aongee, muwe nice kwa yeye. Wajua kuna wakati mwingine mtu anakuwa kila watu wote ambao wako surrounded kwake hawajawahi kumappreciate uzuri wake, huwa wanamkashifu, wanampiga, wanamfanya nini. Lakini akikutana na ule mtu ambaye anatry kumshow love kidogo, utastukia huyo mtu amekuambia mengi ambayo Ungekuja na nguvu hangekuambia. Unaona? Ona vile Freddy amembembeleza, ndio huyo ameelezea mpaka imejulikana kwamba Champe alipelekwa kule kwa sababu waliulizia wewe na waliulizia Dave na yeye akasema yeye ndio Dave, ndio maana wakambeba. Akifika kule Chorea akaona yeye si ndio Champe, si ndio Dave, alipigwa vibaya sana. Na ameelezea pia kupeana babako haikuwa kupenda kwake, alipigwa. Si tunajua alipigwa kwa sababu ya nini? Alivyompinia location Mofa. Hapo ndio ilikuwa hata anapangiwa kupelekwa area 3. Kwa sababu alivyompinia location nani Mofa, na hapo walikuwa wamenunua hiyo place, hata hakuna mtu anajua pale, ndio chuki yake ilimtoka pale. Hata si ajabu huku kuachwa huku abaki huku peke yake ni ile nani hana haja naye, ndio akasema abaki huku ndio ili aje kupatwa huku. Wakina Elvis hawakukuwa au watu wengine hawakukuwa, ni yeye akapatikana. Huwezi kujua vile nani Chorea hana haja naye sana hivyo, ndio akafanya kumwacha huko, akimpea cheo ni baki huku wewe. Unaona? Sasa hiyo tu ndio yangu nimeona. Watu wangu jamani, simuwe na siku njema na Mungu awalinde na wapenda. Kindly subscribe, like the video, alafu pia comment pia wewe umeona nini, si ndio? Alafu tuzidi kusapotiana na kupendana na kuombeana. Na wapenda sana.